Kupitia huu mkasa kuna kitu ambacho mabinti wengi ambao wanapenda pesa kutoka kwa wanaume wataweza kupata funzo kutokana na kile ambacho kimeweza au kiliweza kumkumba Farida. Na Farida anasimulia kwa sasa yupo gerezani na pia amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kuua mtu pasipo kukusudia. Na ni muhimu sana kujua kwamba huu mkasa lengo lake ni watu waweze kujifunza, hususan mabinti ambao wanapenda maisha ya mkato na wanaamini kwamba haijalishi akilala na mwanaume wa mtu, yeye mradi aweze kupata pesa. Kwa hiyo kupitia huu mkasa wa Farida kuna kitu ambacho mabinti wengi wataweza kujifunza. Mkasa unaanza kwamba Farida anasimulia kwamba alizaliwa katika familia ya kimaskini na kutokana na jinsi ambavyo alikulia katika shida na dhiki, alipambana sana. Yani alikuwa na duka la vinywaji kwa sababu alianza na biashara ndogo ndogo, mwisho wa siku biashara ikakua, akawa anauza vinywaji, yani mfano vinywaji kama unafahamu pombe, sigara, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anafanya hiyo kazi, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri alikutana na mwanaume ambaye alikuwa ni mume wa mtu na alikuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo yule Joseph, mume wa mtu alikuwa anaitwa Joseph, huyo mwanaume akawa na mwapproach, lakini Farida akawa anakataa kwa sababu alikuwa anahofia kwamba mke wake akifahamu inaweza kuwa changamoto, lakini kutokana na ule ushawishi wa Joseph akamshawishi sana, na pia Farida alikuwa anapenda maisha ya shortcut, yani aweze kupata pesa nyingi kutoka kwa wanaume, ijapokuwa hakuwa ana marafiki ambao wana hiyo tabia, lakini yeye alijijengea kwamba kwa sababu yeye ni mwanamke anaweza akatumia hiyo nafasi kuweza kupata maisha bora kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo kupitia hilo ikawa njia rahisi ya kuweza kujishobokesha kwa Joseph, na alikuwa anajua kabisa kwamba ni mume wa mtu, lakini yeye hakujali, na wakapanga siku ya kwenda kuonana ili aweze kufanya naye faragha. Na kweli hiyo siku walipanga, wakakutana. Walipokutana wakaanza kufanya yao, lakini katikati walipokuwa wanafanya yao, Farida anavyosimulia ni kwamba yule mwanaume alipata mshtuko wa moyo, akadondoka, akaanza kutokwa na mapovu mdomoni na yani kama vile anatetemeka. Farida anasimulia kwamba alitetemeka kwa sababu hakuwa anajua namna ya kufanya. Kwa hiyo yule Joseph akaendelea kutetemeka, hali ambayo ilifanya aweze kutoka, yani ajifunge kanga atoke kwenye hiyo guest aende kuwaita wahudumu, na kweli wahudumu waliweza kuja wakamkuta Joseph amefariki, hali ambayo ilipelekea wale wahudumu wa kwenye hiyo guest kumpeleka polisi Farida. Farida anavyosimulia kwamba baada ya kupelekwa polisi ni kwamba yani ndio ukawa giza lake ndio likabadilika, yani mfumo wa maisha yake ukabadilika kutokana na hilo tukio la Joseph kufariki. Na kweli baada ya Joseph kufariki, Farida akapelekwa polisi, ni kwamba Farida alifunguliwa mashtaka na familia ya Joseph kwa sababu Joseph alikuwa na mume ana mke. Kwa hiyo mke wa Joseph akafungulia mashtaka Farida ya kwamba yeye ndiye anahusika moja kwa moja kumuua mumewe. Na pia kutokana na Joseph alikuwa na pesa, mke wa Joseph akatumia pesa nyingi ili kuaminisha mahakama kwamba Farida alimwekea sumu Joseph, na kweli ikawa ndio sababu kubwa ambayo au ikawa ndio ushahidi ambao ulimhukumu kifungo cha maisha Farida. Na kwa sasa hivi Farida anasimulia kwamba yeye amefungwa kifungo cha maisha kwa sababu ya kosa la kutembea na mume wa mtu, hali ambayo imempelekea ndoto zake kuweza kusambaratika au ndoto zake kuweza kupukutika katika maisha yake. Kwa hiyo kupitia huu mkasa kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa Farida kwa sababu ya tamaa ya mali kutoka au kwa sababu ya tamaa ya pesa kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kutokana na huu mkasa wa Farida kutembea Na mume wa mtu au kuchepuka na mume wa mtu. Kama una mkasa wowote unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36 ili watu wengine waweze kujifunza. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.